Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
E bwana Kitenge, mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africa, leo hii
Ndio. Naam, Young Africans wako dimbani leo, wanacheza na Mbeya Kwanza, kiungo mkongwe, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya.
Naam, na Mbeya Kwanza.
Wamesafiri nao. Wao wako nyumbani, wanatumia uwanja wa nyumbani ya kabisa,
Kumbukumbu nzuri kabisa ya Sokoine pale Mbeya.
Mbeya pale.
Sasa ni mechi aina yake kusema kweli. Young Africans wame mechi yao ya mwisho, kama una kumbukumbu nzuri Sudi na wachambuzi wetu, walikwenda sare ya bao 1-1 na Namungo.
Namungo, mechi ambayo ilikuwa na purukushani nyingi
Mechi ilikuwa na purukushani nyingi, mechi iliyojaa maneno mengi.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo leo Young African, na nimeona wamefika mapema kwelikweli Mbeya.
Sana sana, wameamua, wana shughuli yao hawa, wana jambo lao hawa.
Sasa ni mechi ya namna gani? Kiungo mkongwe Ibrahim Masudi Maestro, Mbeya Kwanza, timu iliyopanda daraja msimu huu, unaionaje?
Young Africans ni wakubwa, bado wana timu nzuri, wana wachezaji wa daraja la juu. Nadhani hata uwanja sidhani kama una shida sana, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine.
Ndio.
Nimeona kwenye pitch sio mbaya sana.
Sio mbaya sana.
Sio mbaya, naona mpira unaweza kuchezeka, utachezeka vizuri tu.
Ndio.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo wanapaswa kufanya kuviona Young Africans ni kujua kwamba wanakutana na timu ambayo itakuwa katika kupania.
Itakuwa?
Ile physical appearance ya wachezaji wa Mbeya Kwanza inaonekana ni ya daraja la juu sana. Wako yani wana fiziki kubwa, wana fiziki nzuri, wachezaji ambao unaweza kusema kwamba ukimwangalia unasema kabisa huyu ni mchezaji amekaa na umbile liko zuri na nini. Yani unasema utimamu ule wa mwili unakuwepo, lakini mwisho wa siku vingine vinabaki ni mambo ya kiufundi. Experience Young Africans itakuwa inawabeba zaidi kuona kwamba wao wana experience ya kutosha, wachezaji wa daraja la juu kutoka mataifa mbalimbali ambao wanajua wacheze mechi the way inavyotakiwa kucheza. Kwanza watakuwa wako comfortable katika kiwanja. Hizi timu huwa hazipati matatizo katika mikoa kwa sababu zina idadi kubwa sana ya wafuasi.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani watakuwa wanacheza kwanza kama wako nyumbani, hakutokuwa na shida.
Ndio.
Lakini naiona ni game ambayo itakuwa ni wenyeji wataipania sana. Yani Mbeya Kwanza wataipania sana.
Kwanza.
Sio kama hawachezi, wanapambana, wanacheza kiume kwa kweli.
Wana mchezaji wao mmoja, kuna wakati alifunga ile wakati ile mechi ya Mbeya, alifunga kama goli la tikitaka lile.
Ya yule bwana mdogo fungo goli zuri sana. Acrobatic kick, yani kick. Mmoja kati ya vijana mdogo sana yule kijana.
Yule wa moto sana yule kijana.
Afu baadaye aliumia, unajua yule.
Baadaye akaumia,
Aliumia, baada ya kushangilia ile.
alishangilia kwa nguvu sana ile.
Lakini of course ni timu nzuri, ina vijana wengi, lakini mimi nakwambia moja kati ya vitu ambavyo sifa yake kubwa ni kucheza pasipo kukata tamaa.
Timu nzuri. Ndio.